Hivi vitakavyokabidhiwa leo vitaweza kutusaidia katika lile zoezi letu la postcode tunaloendelea nalo sasa hivi.
Jumla ya miamvuli 100 imetolewa na mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF katika wilaya ya Magharibi B mkoa Mjini Magharibi kwa lengo la kuwasaidia vijana waliojishughulisha na uwekaji wa anwani za makazi. Akikabidhi miamvuli hiyo kwa niaba ya mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF Nasor Shaban Ameri, meneja rasilimali watu na utawala kutoka ZSSF Saleh Daudi Makame huko katika ofisi ya wilaya hiyo kwa Mchina mkoa Mjini Magharibi, amesema mfuko huo utaendelea kusaidia jamii kwa kutoa misaada mbalimbali inayohitajika katika visiwa vya Zanzibar.
Nipo hapa nasimama kwa kumwakilisha mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, ikiwa sehemu yetu ya utekelezaji wa majukumu yetu ya kazi za kawaida. Huu ni mfuko wa hifadhi ya jamii, kwa hiyo kazi zote zile ambazo zinahusiana na jamii kwa njia moja au nyingine tunawajibika nazo. Sasa tupo leo kwa ajili ya kugawa au kusaidia miamvuli hii kwa lengo lile lile ambalo kazungumza katibu tawala hapa, kusaidia vijana wetu hawa ambao wanaisimamia kazi hii katika shehia zetu.
Aidha, meneja huyo amesema kutokana na hali ya mvua zinazoendelea kwa sasa, vifaa hivyo vitaweza kufanikisha zoezi hilo kwa ufanisi mkubwa.
Kwa mujibu wa mazingira sasa hivi ya mvua, wana changamoto hii ya kujihifadhi na mvua. Sasa kama ZSSF tukasema kwamba ipo haja kwa wenzetu wa wilaya ya Magharibi B kuwasaidia hii miamvuli ambayo itawezesha sasa vijana wetu hawa kufanikisha hii kazi muhimu ambayo wamepangiwa. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa niaba ya mkurugenzi wa ZSSF tutakabidhi jumla ya miamvuli 100 ili kuweza kufanikisha kazi hii.
Akitoa shukrani kwa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, mkuu wa wilaya Magharibi B Hamida Musa Hamis amesema ZSSF ni taasisi ya kupigwa mfano kutokana na misaada mbalimbali wanayotoa kwa jamii, licha ya vijana hao kukabiliwa na changamoto kuu mbili ikiwemo usafiri na kukosa miamvuli, na kwa sasa ZSSF wameondolea changamoto hiyo hasa katika kipindi hichi cha mvua za masika.
Katika mambo ambayo yalikuwa yakitupa changamoto kubwa ni usafiri. Lakini jambo la pili, baada ya mabadiliko haya ya hali ya hewa, na kama tunavyojua tumo kwenye msimu wa mvua za masika, vijana wetu walikuwa wanashindwa kufika kwenye maeneo kwa usafiri, lakini pia pale wanapofika wanashindwa kuendelea na kazi kwa sababu ya mvua. Sasa tukisema tusubiri, tusifanye ile kazi kwa kusubiria mvua, tungeweza kufikiwa na deadline ya hili zoezi na tungeweza kuikosesha fursa wilaya yetu kwenye utekelezaji wa zoezi zima la sensa, na ndio maana tukalazimika sasa kutafuta watu au taasisi mbalimbali ziweze kutusapoti kwenye haya ambayo yanatukabili. Tunashukuru tuliweza kuwasiliana na ZSSF kwa muda mfupi, lakini leo kwa faraja na furaha kubwa tunashukuru kwamba tumeweza kupatiwa miamvuli ambayo mtatukabidhi hivi punde 100. Miamvuli 100 maana yake katika watendaji wetu 136 tutakuwa tumebakisha asilimia ndogo sana, na hivyo mtakuwa mmeweza kutusaidia sana sisi kama wilaya au manispaa, lakini pia serikali kwa ujumla, kwa sababu kwenye zoezi hili sote tulimsikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema kwamba kuna fedha ambazo serikali itatoa, lakini kuna na asilimia ambazo wananchi, taasisi mbalimbali, mashirika, wafanya biashara watachangia kama ni nguvu zao kwa jamii katika kukamilisha zoezi hili.
Nao vijana wanaojishughulisha na anwani za makazi, Hadija Mohamed Mwadini na Zubeda Osman Musa wanasema.
Tumefurahi sana kupokea msaada huu wa mwamvuli kwa sababu ilikuwa tunapitia changamoto nyingi sana, na changamoto iliyokuwepo mojawapo ilikuwa mvua zilikuwa zinatusababisha sisi kutokufika site kwa wakati.
Kiufupi tumefaidika na tunashukuru kwa kupata misaada hii ya mivuli, kwa sababu ukiangalia katika shehia tunazoenda sasa hivi ndo kuna kipindi cha masika, mvua nyingi, na ukisimama kwenye kujaza nini data katika mfumo tulikuwa.
Tunapata shida, lakini sasa hivi tushapata mivuli, itakuwa itarahisishia sana, kwa sababu tutajaza data vizuri katika system na mvua haiwezi kutukosti hivyo.
Thamani iliyotumika kwa ajili ya miamvuli hiyo ni 1,700,000. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.